Tunafahamu stori kubwa ni dabi ya Kariakoo, lakini moja kati ya stori ambayo imekuwa inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba imeonekana kupoteza mbele ya Yanga almost mara 4 mfululizo. Kipi ambacho unakuja nacho kama surprise kwenye dabi hii? Unaweza kuwashangaza watu kapata ushindi mbele ya Yanga au bado kuna wasiwasi wote?
Ya, hamna blaza, hatuna wasiwasi wowote. Kwa sababu unajua tumejipanga vizuri. Yayo matokeo ya nyuma hayo ilikuwa kipindi cha nyuma wakati Simba haijakaa vizuri, haijafanya usajili, si unajua. Tulikuwa tunafanya usajili lakini tulikuwa tufanye usajili kama tunavyofanya sasa hivi. Si unaelewa brother. Kwa hiyo sisi tunajua hii dabi ya tarehe 8 Simba tumejipanga vizuri.
Ndio.
Sisi Simba sasa hivi tumekamilika kila idara brother. Yaani Simba sasa hivi si hatuna shida. Kama zile tunasema si timu haijaungana, si timu haichezi kitimu, si kuna nini. Brother sasa hivi timu iko vizuri, iko vizuri.
Vizuri.
Simba brother, Simba ina kasi. Si unaelewa? Yaani si kwa tunatusumbua mwanzo ni kasi. Hapo tulikuwa tunapumza watu sasa tunakata upepo. Sasa hivi brother hakuna kukata upepo.
Hamna kukata upepo.
Sasa hivi mjomba tunakimbiza dakika 90.
Kina Joshua Mtale hapa.
Akina Joshua Mtale, akina Elie Mpanzu, wapo akina Kibu Denis, si unaelewa, akina Deborah Fernandez Mavambo, wako Jean Charles ya wa, vijana wa moto, vijana damu.
Mavambo.
Huu ndio wakati wa kucheza mpira, achana na nyuma mwiko. Unajua Yanga brother ashachoka. Yanga anatembea na historia sasa hivi.
Mshato. Acha bana.
Tulishawafunga, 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 ndio kinachowasumbua kichwani, wanajua kabisa tarehe 8 huenda akashinda.
Tarehe 8.
Wanajipa matumaini kwa historia, lakini Yanga sasa hivi ilivyokuwa nyuma ni vitu viwili tofauti. Yanga amedrop, Simba panda juu. Hata ukiangalia hata viwango vya wachezaji, kuja kuangalia kama mtu kama Nzengeli. Nzengeli alikuwa anacheza mpira, yani mpira alikuwa na kasi, anakaba, anafanyaje. Ukiangalia sasa hivi anacheza mpira kawaida sana, utadhani kama nani yule tumemchukua Edwin Balua.
Hii ni barua.
Yaani sasa sana Edwin Balua sasa hivi. Sasa tunakuwa na watu, tunakuwa na mashaka gani tena? Sasa hivi Simba msimu huu lazima tuwe mabingwa. Yaani kwa hali lazima tuwe mabingwa. Kwa sababu Yanga kitaweka shatu achia upenyo na Yanga anaonekana kabisa kachoka. Ili kuaminisha sasa kwa Simba imekamilika, Simba iko vizuri ni tarehe 8. Tarehe 8 nadhani kila mmoja atapata majibu.
Sasa kitu ambacho kinanipa hofu ukiangalia trending ya Yanga au fomu ya Yanga sasa hivi na kupiga 6 na kupiga 5, kama nakumbuka Ken Gold walikula 6, KMC wakala 6, sijui nani hawa wakala sijui 5. Wewe haiwezi kawa 5 au 4.
Ah, blaza haiwezekani. Yeye Yanga anazipiga 5, anazipiga 6, yeye atapiga hela. Sinajua anapiga maji SM yale. Yale yanaandikwa maji SM anapewa hela, hayo ndio anapigwa 6.
Lakini mwaka 2023 alikupiga 5 kama nakumbuka, 5-1 ile.
Hata mpiga 5 blaza mwenyewe sieleweka ile alizunguka. Ile alizunguka blaza, sinajua mambo, kuna mambo mengi. Unajua dabi na mambo mengi, lakini sasa hivi sisi tumekamilika kila idara blaza. Yani ile saa ilikuwa sala uongozi haujakaa vizuri. Hata ukiangalia tajiri yetu mwenyewe kama alikuwa amejiweka pembeni vile, ndio maana msimu akatangaza kuwa nimerudi. Karudi na nini? Karudi na ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela haujaisha.
Baya kweli. Haujaisha.
Ubaya ubwela unaanzia tarehe 8.
Simba unaipa asilimia ngapi ya kupata ushindi? Tumalizie kabisa.
Simba mimi nampa 70%.
70 ya kupata ushindi.
Sasa hivi nampa 30% Yanga ndo anachukua.
Asilimia zilizobaki Yanga unampa ushindi. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi wa Dodoma.
Ni washabiki wa Simba mimi natakia wote tujitokeze, kama tuenda da tuende uwanjani tukaangalia game. Tujaze uwanja, si unaelewa? Japokuwa sisi sio wenyeji, hata kama ndugu zetu wanachukua mapato tutachukua mapato. Ila tuende tukajaze uwanja, tukawapa wachezaji hamasa na kishia tunarudi na point 3.
Na baada ya dabi kutamatika nitakuja hapa nirudi kwa mara ya pili, maana nyie mna tabia ya kukimbia mashabiki wa Simba na Yanga. Baada ya dabi kutamatika nitarudi kwa mara ya pili hapa. Yale maneno ambayo mlikuwa mnaipa sio asilimia 70 95 tutayaona kweli yametimia. Baada ya dabi kutamatika lazima nirudi kwa mara ya pili.
Haina shida, mrudi kwa sababu hapa wananchi tumewapa ahadi, tumewaahidi kuwa tarehe 8 kama wataweza kutufunga kweli, kama watafanikiwa kutufunga, tuambiwa tarehe 9 futari ipo ya wananchi.
Sali ipo hapo.
Futari ipo ya wananchi hapa. Alafu tukiwafunga tuambia kila mmoja atatoka na kilo 2 za mchele na kipande cha samaki inaitwa jodari.
Kilo 2. Na mimi nitakuwepo hapo.
Wananchi wote baada ya kufungwa tarehe 9 mambo yote yatafanyika tarehe 9. Kwa hiyo si lazima wanyama tutakuwepo. Sasa tuwasikimbia.
Shukrani sana brother.
Haina shida sana.
Sawa, nimalize na shabiki mmoja wa timu, sidhani kama ni timu gani ila sijui ni Yanga, sijui Simba. Vipi brother?
Hai bana, fresh.
Wewe shabiki wa timu gani bana au wewe ni Azam?
Ni shabiki wa Young Africa.
Yanga ambao ni wenyeji wa mchezo.
Yeah.
Kipi ambacho unachoweza kuzungumza kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans? Kipi ambacho unacho kuzungumza?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kipi kinakupa ujasiri wa kusema kwamba Yanga inaweza kuwa bingwa?
Kwa sababu mara zote Yanga imekuwa ikionyesha ukubwa wake mbele ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hilo linanifanya cha kwanza kabisa niamini kwamba Yanga ni mmoja kati ya timu bora sana.
Wanasema Simba ujio wa Elie Mpanzu anaweza kawa hatari kwa kiasi kubwa, lakini peak performance Ambaye anaonyesha mtu kama Jean Charles au na Kibu Dennis wanaweza kuwa moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuwazuru kwenye dabi hiyo. Au bado una wasiwasi nao?
Mimi sina wasiwasi nao kulingana na nini? Kwanza mimi kikosi cha Yanga ni kikosi kilichokamilika. Ni kikosi ambacho kwanza ukizungumzia safu ya ulinzi ya Yanga inatosha kabisa kuamudu hao wachezaji.
Kilichokamilika hiyo.
Si Mpanzu, unamleta Mpanzu uwanjani kwenye nyasi afanya nini?
Anafanya nini?
Weka wachezaji, ukimweka Baka pale vile huku umemweka Dickson Job mtu wa kazi, umemaliza. Si hatuna hofu na Mpanzu, si Mpanzi, si hatuna hofu naye wala hatuna mashaka naye. Si tunachosubiri ni dabi ya tarehe 8, tuwaonyeshe ukubwa wetu. Ni mwendo wa gusa achia twende kwao. Na sasa hivi tuna fundi mtaalamu, mtu mwenye mbio zake, Jonathan Ikangalombo.
Unaipa Kaptena hiyo namjua mkongwe yule.
Unamjua? Kacheza mechi ya kwanza na Pamba.
Walikuwa na Pamba Jiji Football Club.
Tachi zake tu tatu.
Tatu.
Kwanza goli la Aziz Ki, tachi ya kwanza wenyewe wataalamu wanaita pre-assist.
Pia sisi Kangarombo.
Kapiga Jonathan Ikangalombo.
Stefan Aziz Ki akatupia.
Mtaalamu. Stefan Aziz Ki akatupia goli la kichwa.
Wanamuita bwana harusi.
Bwana harusi. Sasa mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Ameshakuwa ni wa kwetu, wateja wetu.
Wateja wenu
Wateja wetu. Tumwapiga mara ngapi hawa mfululizo?
mara kama 4 hivi.
Mara kama 4 mfululizo.
Kwa kama watoto wadogo hivi.
Sasa wewe unataka nikuambie nini ili uendelee kuprove kwamba hawa ni wateja wetu?
Wachumba tu. Wachumba tu.
Yaani hawa ni wateja wetu.
Asilimia ngapi unaipa Yanga kupata ushindi?
Sisi tumewazoea wanatungisha sana Simba, Yanga kushinda 100%.
Asilimia ngapi? Ah bana wewe.
Sasa mimi hizo asilimia zingine namwachia nani? Na nimeshakwambia hawa ni wateja wetu, tutawapa huduma nzuri ya gusa achia twende kwao.
100% kupata ushindi. Twende kwa
Tutawahudumia ipasavyo. Hawa Kariakoo dabi imewashinda, hawa tuwaachie Mzizima dabi.
Mwashinda.
Kariakoo dabi imewashinda sure. Hawa tuwaachie Mzizima dabi.
Shukrani sana.
Shukrani pia.